Za maisha na Saadati.
Ndugu watazamaji wa Saadat TV, tuko hapa katika msiba wa mama yetu, lakini hapa muda si mrefu ameingia mheshimiwa diwani mstaafu ndugu wa marehemu Zakaria Sengeo. Kwa hiyo nafikiri yeye, mimi siwezi kumsemea yeye, atakuwa na mengi ya kuzungumza juu ya mama yetu na nini cha kutuhusia kama familia. Karibu kama.
Asante sana. Kwa majina naitwa Zakaria Absalom Molel au Sengeo. Mimi ni mwanafamilia. Hakika mama yetu ni mama ambaye ametulea toka tukiwa wadogo kabisa. Ni katika mahusiano makubwa yaliyokuwepo kati ya familia ya mzee Absalom Sengeo na familia ya mwinjilisti Gabriel. Mama ametulea, ametutunza kwa kweli, ametufundisha mambo mengi. Hakika tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana. Ni majuzi tu nilitoka kuongea na mama, alikuwa ni mama mwenye afya yake nzuri, lakini ghafla tumepata taarifa kwamba sasa hatunaye. Lakini ametuachia somo, maisha yake amekuwa ni mafunzo kwetu sisi na vizazi vyetu. Ushauri wangu kwa vijana, kwa wazee na kwa vijana wa rika langu kwamba tuyaige maisha mema aliyotuachia mama. Hakika mama amekuwa ni mama wa mfano kwenye kata yetu. Mimi nikiwa kama diwani wa kata hii miaka hiyo ya nyuma, nilikuwa nikipita hapa, mama ananiita, ananishauri, ananiasa, fanya hivi, acha haya, nenda. Hakika amefanya mambo makubwa kwangu. Amekuwa sababu ya mimi kufanya mambo mengi kwenye kata hii. Amenifanya kuwa mtulivu na kukubalika ndani ya kata ya Oloirien. Hakika nimepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana, na niwashukuru familia kwa jinsi ambavyo tunaendelea kuyaishi maisha ya mama. Niwaombe familia baada ya hapa tuendelee kuyaishi maisha haya mama aliyotuachia. Hakika ametufunza, ametufikisha hapa tulikofika, na sisi tuna deni kubwa la kufikisha familia zetu hapo ambapo mama ametufikisha. Apumzike kwa amani, raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Asante baba. Lakini ni kipi sana tutakikumbuka baada ya kuondoka mama yetu au bibi yetu? Ni kipi tutakikumbuka zaidi?
Tutakumbuka ukarimu wake. Ulikuwa ukiingia kwenye geti hili uondoki ukiwa mikono mitupu, uondoki ukiwa haujaweka kitu chochote kwenye mdomo wako, uondoki hajakupa neno la kukusaidia maishani mwako. Nakumbuka siku moja wakati niko kwenye uchaguzi wa udiwani, nilifika hapa nyumbani, akaniambia sina cha kukupa, lakini njoo nikupe baraka. Akanipa baraka kweli, akaniombea, akaniambia nafasi hii unaenda kupewa na wananchi, usitumie kama fimbo ya kuwachapa wenzako. Hakikisha umekaa nao, umewasaidia, wasaidie watu wa jamii yako. Hakika aliniambia maneno magumu na mimi nimeyaishi hayo maneno, na ndio maana mpaka leo unaona jinsi gani niko karibu na familia. Ametuachia mambo mengi. Mama amesema, alisema na maisha yake anasema, na bado tutaendelea kuyasema maisha yake.
Asante sana. Najua kwamba tunayo mengi ya kuzungumza, lakini wakati hautoshi. Kuna mambo mengi, kuna wageni wengi na wanahitaji wazungumze, waseme chochote juu ya msiba wa mama. Kwa hiyo kwa haya machache tuseme asante sana, tuko pamoja. Asante.